Ya mambo vipi tena? Ya karibu Stecho TV na kuletea habari za kijanja zote. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata habari za mastaa, siasa, burudani na michezo kila wakati, kila saa. Ya tumepata habari hivi punde leo Kigoma, jeshi la polisi lamtaka Zitto Kabwe kuwasilisha vielelezo vya madai yake ya watu 100 kuuawa. Mbunge huyo wa mjini Kigoma kupitia chama cha ACT Wazalendo ametakiwa kuwasilisha vielelezo hivyo baada ya kudai kuwa watu 100 wameuawa huko Nguruka wilayani Uvinza. RPC Martin Otieno alijitokeza siku ya jana na kukanusha madai hayo na kueleza kuwa ni watu wanne tu ndio waliofariki katika mapambano ya polisi dhidi ya watu wa jamii ya Wanyantuzu. Ametaka Zitto Kabwe akaoneshe makaburi ya watu au 100 anaosema wameuawa. Ya lakini da ambapo ni jana mbunge Zitto Kabwe amekamatwa na polisi na kuhusu kauli yake ya mauaji ya watu 100 katika eneo la Nguruka Uvinza huko Kigoma. Kituo cha polisi Oysterbay, Zitto alitaka kuwasilisha vielelezo kuthibitisha madai yake ya hawa watu anaidai kwa wameuawa watu 100. Lakini jitihada za kupata dhamana ya mheshimiwa Zitto Kabwe zimegonga mwamba baada ya kukata au kukataa kumpa dhamana bila kutoa sababu zozote za msingi. Tunajiandaa kupeleka shauri la maombi ya dhamana kesho mahakamani. Amesema hayo wakili msomi Jebra Kambole. Taarifa za kutoka ACT Wazalendo zinasema kiongozi wao Zitto Kabwe baada ya kunyimwa dhamana kituo cha Central jana, alilazwa kituo cha Mburahati na kurudishwa Oysterbay asubuhi ya leo, ambapo polisi wamefika mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya upekuzi. Unaweza ukatoa maoni yako ya karibu tena katika chaneli ya Kijanja. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata hizi habari. Hakikisha unakuwa karibu na kama una chochote pia unaweza ukacomment chini. Usisahau kulike, kushare mara nyingi sana. Asante sana.